Nataka kushukuru Mungu ni kwa sababu ya nafasi hii, nikitaka kuwakaribisha wageni wetu, mjisikie mko mahala panastahili, mmekaribishwa sana mahala hapa. Sisi wana CFA, naitwa Pastor Joyce Njeri wa George, na George asimame ainue mkono wake, ni kwa sababu ya wageni wetu. Amen. Tunahudumu mahala hapa tukiwa na unyenyekevu mwingi sana mbele zake Mungu. Tunasikia kuheshimika tu ama kutumiwa kama chombo ili tufanyie Mungu kazi, na kwa hivyo mioyo yetu inanyenyekea tunaposimama mbele zenu. Hakika mimi huwa ninawaambia hakuna mtu alisaidia Mungu kukuumba, na kwa hivyo hii ni kazi ya mikono ya Mungu nyinyi. Kwa hivyo mimi kama mchungaji ni mtu wa kunyenyekea, kwa sababu nyinyi ni kazi ya mikono yake Mungu. Na hasa ninasikia tena kushukuru Mungu sana, ni kwa sababu ya kila mmoja alipanga akaingia na mlango huo, na ili aweze kumnenea akinitumia kama chombo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe usikie uko pahala kwa baba yako, usikie uko kwenu nyumbani, uketi vizuri kwa hiyo kiketi, usisikie kwamba ati wewe ni mgeni. Hapa ni kwenu nyumbani, kwetu utakuja ukuje ukuwe mgeni kwangu, kwa sababu hujawahi kuja. Lakini mahala hapa sisi tuko equal. Bwana apewe sifa. Tunatafuta uso wa Mungu. Ninapiga magoti ukipiga, ninalala kifudifudi ukilala. Ni kwa sababu gani? Kila goti litapigwa mbele zake Mungu na utolewe matendo yako. Kwa hivyo mimi napigania matendo yangu, na ili wakati siku ile itafika, tarumbeta itakapolia, niweze kuisikia. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo si hali na mchungaji, ni chombo kitakatifu, ni chombo kitakachotakazika, ni chombo kitakacho amini Mungu na kutenda kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo nasikia ya kwamba kumshukuru Mungu sana, na ninawakaribisha tena na tena, na si msikie ati ya kwamba mnakuja pahala pageni. Ukifika hapa ingia Mungu jinsi wewe unawezeshwa. Omba Mungu vile Mungu, Roho wa Mungu anakuwezesha. Usituangalie, usiangalie na wewe kuja umwabudu Mungu wako. Wewe ndio utaulizwa. Nilikupea kipawa hichi ukaona Pastor Joyce ukaanza kwenda chini ya viti. Kwa nini? Na hata yeye atasimama mbele za Mungu. Kwa hivyo tusikie ya kwamba kila mtu atakasana na ili tuwe watu wa kumfurahisha Mungu. Nataka tuombe kwa sababu ya neno tunapoingia katika neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunakuinua. Nataka kusema ni asante, ni kwa sababu umepanga na Baba yetu ukajua walaji wapo. Unasema unaandaa meza ukijua walaji wapo, na hasa wasaa haya Mungu wetu. Napenda kukushukuru kwa sababu sisi ndio umeandalia menu ya siku ya leo. Twaomba ukafungua masikio yetu ya kiroho, teka nyara mafikira zetu, na ili tukusikie na tuwe watendaji wa neno. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Tupige Bwana Yesu makofi. Hivi mshangilieni Mungu. Hebu mshangilie Yesu. Pigieni kelele za shangwe katika jina la Yesu. Amen. Unajua ni kwa nini wakati ule mkimbiaji anapochukua reli yake wakistart pale wanaambiwa go, huwa hapo anatamani kuwa wa kwanza, lakini kumbuka wako wengi, si wanashindana na wengine, lakini tamanio ya kila mkimbiaji ni akafika akiwa wa kwanza na ili apewe zawadi. Sasa Ukilinganisha ulianza Januari na sasa unaenda tu kufika ukingo wa mwaka wa 2024, unastahili kuwa aje? Na unaona wewe, wengine walianguka, wengine walienda wapi, wengine walikufa. Tukikimbia tu, na wewe unaona karoli ndio pale, hata kama hujafika, yule mkimbiaji anapoona ya kwamba anaenda kukaribia na haoni wengine, moyo wake unaanza kududaduda, kududaduda kwa furaha. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo sisi tunafaa kushangilia na kufurahia, kwa sababu kuna wale wenzetu tulikuwa kwa laini tukianza 2024, lakini sasa hawamo. Bwana apewe sifa. Mmoja wao ni my brother. Bwana apewe sifa. Alikuwa ameokoka, amejazwa na Roho, anamjua Mungu, lakini saa hizi mwisho wa 2024 atauona mama yangu mwaka huu tu Rodi ameokoka, amejazwa na Roho. Lakini saa hizi anaona hiyo karodigi. Wewe ama mimi tulihifadhiwa kwa nini? Unafaa kushangilia. Bwana apewe sifa. Ulipewa nafasi nyingine ya kufanyia Mungu kazi. Bwana apewe sifa. Ndiposa tunastahili kuwa na furaha ya ajabu, tukijua ya kwamba aliyeanza kazi ndani yetu atakuja kuimalizia, na tuone mwaka unaokuja na tuendelee katika jina la Yesu. Ndiposa ninawaambia tushangilie huyo Mungu. Bwana apewe sifa katika jina la Yesu. Ujumbe wetu wa siku ya leo, mama iye alitaka kuhubiri ujumbe wake, na nikashangaa na nikasema Roho wa Mungu anaendanisha pamoja na watu wake, na nikajua haya mambo Mungu ameconfirm kutoka kwa dada yetu, asipojua ni nini ilikuwa Mungu wetu amepanga. Na ujumbe ni namna hii, tuenende na Mungu ili tupate ushindi. Bwana apewe sifa. Aliongea mambo ya kuenenda na Mungu. Bwana apewe sifa. Wale walisikia mama hii ndiye akisema, ulisikia akisema hivyo? Ujumbe ni kuenenda na Mungu, ni kuonyeshana. Pengine Mungu ameona, yes, tunatembea, lakini tunaenda na marafiki zetu, tunaenda na familia zetu, tunatembea tu na wazee wetu, tunatembea tu na bibi wetu. Bwana apewe sifa. Unaenenda namna gani katika hii safari? Unaenenda na njia gani? Unatakiwa uenende pamoja na Mungu, usimuache. Ndiposa hili neno ama ujumbe huu ukakuja, utaenenda na nani? Uenende na Mungu. Anasema go with God ili upate ushindi wako. Ni kuonyeshana tukienda pamoja na marafiki zetu, hakika hatutapata ushindi. Bwana apewe sifa. Itategemea ni rafiki wa aina gani, lakini hata kama utakuwa naye, jua ya kwamba unatakiwa utembee na Mungu, usitembee na familia, usienende na ujuzi wa mzee wako, usienende na rafiki zako ama familia zenu ama ukoo wenu. Unatakiwa uenende na Mungu ili ushindi wako ukapatikana. Ni kwa nini tutasikia neno la Mungu ama tutaona neno la Mungu? Kuna mmoja alijua kuenenda na rafiki, mtaenda kuingia shimo nyinyi wote. Bwana apewe sifa. Rafiki anaweza kukupa advice ama maongeo yenye utaona kama ni nzuri sana, lakini huyo rafiki anaenda kukuonyesha kwa shimo yenye utajaribu kutoka na hutawahi toka. Bwana apewe.
Sifa. Huyo rafiki unaweza andamana na yeye, muenende na yeye afanye uwe katika magerezani ama katika jela. Bwana apewe sifa. Unaweza andamana na rafiki mwenye atafanya maisha yako iwe ya huzuni, hasa hata wamama. Pengine tunaongea pengine mambo mengi, unafanya mama mwingine akatoka kwake akaacha watoto wake wakitambika, na yeye anaenda kutambika huku mbele. Bwana apewe sifa. Hiyo ni njia zote za matembezi tofauti, na pahali zitakulenga, pahali zitakufikisha, utakuja kulia, utakuja kusema ya kwamba heri ningepata mtu wa kuniambia mapema, ni kwa sababu singeandamana na familia ya fulani, singeandamana na mtu fulani, singeandamana na jamii yetu, singeandamana na mzee wangu mambo mengine, ama bibi yangu ama mtoto wangu. Ni kwa sababu mahala nilipo, hii ni hasara tu, hii haina faida, hii ni uchungu tu. Bwana apewe sifa. Lakini katika Biblia kukawa na mtu mmoja anaitwa Moses, ya kwamba alijua mimi bila kuenenda na Mungu mimi siwezi toka hapa. Wewe umeenda safari mara ngapi kama huna Mungu pamoja na wewe? Umeenda tu na maadvice za watu, umeenda tu na maujuzi za watu, zile umepatiwa umeiweka maanani, ndizo unafuata, ndizo unategemea, ndizo unazingatia. Lakini siku ya leo Mungu akaona ya kwamba hata kama mwaka umekuwa ukienenda na njia zako, umekuwa ukienenda ukijiongoza, ulikuwa umeweka Mungu kando, ama kuna pahali unamwekaga aside. Sasa siku ya leo Mungu wetu akaona ya kwamba kabla mwaka uishe, atuambie heri kutoka sasa, na ili tuweze kupata mwaka ule mwingine na kuendelea, tutembee na Mungu. Bwana apewe sifa. Pengine mwaka ujao kama mwaka huu hukuweza kutembea na Mungu vilivyo, kuna pahali ulikuwa unamuweka chini, unatembea mpaka Lanet, unatembea mpaka Kericho bila Mungu, halafu unakaa miaka kadhaa tena unamrudia, unaanza kumtafutilia mahali. Kwa hivyo hakuna wakati mumeandanisha Mungu na Mungu, hakuna wakati maisha yako umehusisha Mungu kabisa, unamuhusisha kiwango fulani. Wakati tumefika Sabato ndio unataka kuambia Mungu karibu sasa, lakini neno la Mungu katika Exodus 33, Exodus 33 mstari wa 14 na 15. Kuna mtu anaitwa Moses. Yeye tusikie vile ni yeye, wewe uweke jina lako hapo 14 na 15. Bwana akajibu, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Aya, kisha Mose akamwambia, kama uso wako hauendi pamoja nasi, usituondoe hapa. Nake Musa akimwĩra atĩrĩ, angĩkorwo ndũgũtwarana hamwe na ithuĩ, ndũgatũme tume haha. Bwana apewe sifa. Nani ashafika kiwango hicho? Na hapo ndio Mungu anataka tukue, ya kwamba wewe hatua moja bila Mungu utasema Mungu, heri nishinde hapa, heri ninyeshewe na hii mvua, heri hii jua inichome. Lakini Mungu kama hatuendi na wewe katika hii dhiki, katika hii sherehe, mimi sitoki hapa.
Tunaenda sherehe zetu mbalimbali. Sherehe hizo tukikuja Januari, wengine watakuwa wamepotelewa na wokovu uliofanyiwa kazi ya gharama iliyofanya mwana kondoo wa Mungu wa kipekee afe, asulubiwe, ateswe, awekwe taji ya miiba. Huyu Yesu ni kwa sababu ya dhambi zetu, lakini dakika ya kutoka date 12 pengine mpaka first, safari tatu tu hizo za hizo masherehe tatu, 3 days only. Maybe wokovu wako wa miaka 20 utaharibiwa na kutoenda na Mungu. Katika hayo mambo yote utaenenda peke yako, utajikuta Yesu aliondoka. Ni kwa sababu anasema mimi siishi nyumba iliyoko na uchafu. Lazima atafunga vilango vyake na aweze kuenenda. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunapewa uhatari ya kwamba pahala popote tutaingia, tukienda kusherekea, tukienda kuvisit our relatives, hata mafriend zetu. Saa hizi ndio watu huwa wanakumbukana, tulikuwa tunasoma na yeye, tulikuwa tunafanya kazi na yeye, tulilewa pamoja, amepata kanamba yako, sasa umealikwa Mombasa. Bwana apewe sifa. Na umetumiwa hata fare. Wewe kwa kweli utajikuta huko hata umelipiwa ndege ya kufanya ufike haraka, lakini ukifika kule style zile utakuta si zile vile mnaabudu Mungu wenu mnafanya. Sasa hapa panataka mabadiliko ama kutobadilika. Mambo ni mangapi? Ni mawili. Utaka kufurahisha huyu rafiki wako ni kwa sababu aligharamika kukuita, ni kwa sababu alitoa pesa zake, ni kwa sababu amekuandalia mambo makubwa na heshima nyingi, lakini utathubutu kubadilisha, kuendanisha na huyu Mungu mpaka huko. Utamani kufurahisha huyu rafiki wa siku moja, wa siku mbili, afanye mpango ule Mungu anasema katika Yeremia 29:11 anakuanzia mambo mazuri, sio kama hiyo unaona. Bwana apewe sifa. Anakuandalia yako. Ulikuwa umeitwa, lakini Mungu anakuandalia kukupatia uwe manager ya hayo mambo ulikuwa unaona kama ni heaven in earth. Bwana apewe sifa. Anataka wewe uimiliki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusidanganyike. Ndiposa Mungu anatuambia tukienenda kwa vile sherehe zetu, tukumbuke ya kwamba usiache Mungu nyumbani, useme wewe ngojea hapo nikanyange mbili tatu, nitarudi nikukute wapi? Na wala alisema atakuja kama mwizi. Vijana wetu, wakati kama huu, ule wokovu wa Yesu, ule wokovu utakuwa historia. Ni kwa sababu ya siku moja ama mbili kutakuwa na jambo pahala fulani, lakini wewe unaenda kujitolea shetani ya furahi. Bwana apewe sifa. Mahala pale utahudumu kama ni wewe mhubiri ulikuwa umetumwa na pepo. Bwana apewe sifa. Kwa sababu shetani amekuandama, unataka uonekane na heri wewe ni wa kanisa, ati kwa sababu uko Nairobi. Hawa watu wa CFF Nairobi hawataniona, hatutakuona, lakini kuna Mungu mbinguni. Mungu ananiletea nyinyi na ndoto. Mwathani agocwo. Oh, haleluya. Naona huyu ni fulani, si ile ya kuficha ficha, hapana. Na unasema chenye kiko ndani yako. Bwana apewe sifa. Anaitwa Mungu. Hatutakuona, lakini tutaletewa na njia zote. Mungu akipendezwa nasi atatuonyesha. Mungu akipendezwa nasi atatufunulia. Kwa Ukijificha. Bwana apewe sifa. Jifiche tu, kuwa na dhambi machoni mwa Mungu, uiondoe akuone kuwa mzuri. Bwana apewe sifa. Tembea na Yesu kila pahali, Mungu hatakuonyeshana ukiwa uchi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu tuzingatie hii jambo anatuambia tuweze kutembea na Mungu, tusimuache wakati kama huu, tusibadilishe mafikira zetu, kwa sababu Mungu huyu ni jana, leo na hata milele, na habadiliki kamwe. Anasema tutembee na yeye kwa sababu anajua sisi ni wanyonge. Tukimuacha shetani atatuweka, atatunasa na tutapotea. Bwana apewe sifa. Heri tumbebe Yesu, heri tumbebe Mungu na ili awe pamoja nasi. Tukimalizia, ni kwa sababu nasikia tunaenda huko Gilgil leo, kurudi nyumbani ni usiku. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tukiandamana na Mungu si mambo itakuwa sawa. Bora tu nisimuache. Bwana apewe sifa. Katika hali zote nisiache Mungu. Wacha tuone la kumalizia. Psalms 145, Zaburi 145. Huyu Mungu ni mwema, tukiishi ndani yake hakika na yeye atatushughulikia. Ni mwaminifu yule amefanya tufike wakati huu na hatujamlipa kitu, lakini ameona heri akuhifadhi, akulinde na ili uweze kuwa hadi wakati huu ukafurahia na familia yako. Ni katika Psalms 145 mstari wa 18 hadi 18. Bwana yu karibu na wote wamwitao, karibu na wote wamwitao kwa uaminifu. Naomweta Mwathani arogocwo. Togweta Mwathani, si kuita tu Mungu ati kwa sababu tumekuja hapa kumuita tu, lakini anasema ya kwamba ni wale wanamuita kwa uaminifu. Kwamba wakati wote unakaa ukiwa mwaminifu, jua kwa hakika una barua, una cheti cha kumwambia Mungu ninakuhitaji, akaweza kusikiliza na akaweza kuja. Bwana apewe sifa. Kuwatimizia wamchao matakwa yao, husikia kilio chao na kuwaokoa. Bwana huwalinda wote wampendao, bali waovu wote atawaangamiza. Bwana apewe sifa. Wale wanaendanisha na Mungu, wale wamepanga ati Mungu hawatamuacha, hawatatoka mahala hapale kama Moses, ya kwamba anasema kama Mungu hautaenda pamoja nasi, hakika sisi hatutatoka hapa. Bwana apewe sifa. Na watu kama hao kina Moses, hao wanasema hawatatoka hapo kama hawana Mungu. Naye anasema ya kwamba Jehova arĩ hakuhĩ na Jehova arĩ hakuhĩ na andũ arĩa othe mamũkayagĩra, arĩa othe mamũkayagĩra na ma, arĩa othe mamwĩtigagĩra nĩamahingagĩria mabataro mao, nĩaiguaga kĩrĩro kĩao na akamahonokia. Jehova nĩamenyagĩrĩra arĩa othe memwendete, no arĩa othe aganu nĩ kũina akamainainia, nĩ kũina akamainainia. Bwana apewe sifa. Kama humwamini Mungu, kama hutendi mambo zake, utangojea nini? Sheki. Bwana apewe Sifa. Na checking ya Mungu haimisi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuone tuna faida wakati wowote tunasema hatutaenda bila Mungu, ni kwa sababu Bwana anasema ako karibu. Niwe orauga niĩ ngoragwo hakuhĩ. Kama ni maliko anasema nayo, anasema mimi ninakuwa karibu na wale tu wote wanaoniita, wanaoniamini. Si wale tu wananiita, ni wale wananiita lakini ni waaminifu. Bwana apewe sifa. Niĩ ndindiraga na acio angĩ makoragwo marĩ a part time, si deal na hao wengine wanakuwaga wa part time. Mimi sasa naongea kama Mungu, kama akilinga kidogo, akiambia watu Bwana yu karibu na wote wamuitao, karibu na wote wamuitao kwa uaminifu. Bwana apewe sifa. Bwana anadili tu na wale watu watamuita wakiwa waaminifu. Ni kusema nini? Hata tushinde hapa kukuche na kukuche siku ingine na hakuna uaminifu, Mungu hayuko pamoja nasi, hayuko na ile roho, hayuko na yule mtu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu neno lake linasema yeye tu ako tu karibu. Mahala hapa anaambiwa sitatoka hapa kama huyuko. Ni kwa sababu na wewe ni mwaminifu katika kazi zako, wewe ni mwaminifu katika kufanyia Mungu kazi, wewe ni mwaminifu. Sasa anatuambia tusichoke tukimuita kama sisi hatutakuwa wa si opposite ni hiyo. Bwana apewe sifa, lakini sio sisi. Sisi ni wale anasema atakuwa karibu nasi. Haya, mstari wa 19, huwatimizia wamchao matakwa yao, husikia kilio chao na kuwaokoa. Bwana apewe sifa. Ni wale tu wanasema ya kwamba hawatatoka hapo bila Mungu. Hao ndio anasema, hao ndio anashughulikia kusikia kilio chao. Bwana apewe sifa. Na shida zao, hao anakuwa ametega masikio vilivyo. Bwana apewe sifa. Sasa akisikia mtu fulani aliye mwaminifu akilia, akiitana hapa Bwana Yesu, Yesu, naomba unisikie. Hebu msimame huko nyote. Hata wazee 24 hao wanasema ni mwaminifu, ni mwaminifu. Kuna mtu mwaminifu. Hebu tusikizeni, hebu tusikie, hebu acheni nisikie. Oh, haleluya! Hebu jiite jina lako hapo, wewe ndiye mwaminifu. Anasema ya kwamba atafanya, atasikia wale waaminifu watakaokuwa wakilia. Hey, tena watakapokuwa wanasema usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengi, Baba yangu atakusikia. Anahitaji mtu kama huyo, ndiposa utakapoinua kinywa chako na kusema usinipite Mwokozi, hakika atasikia. Bwana apewe sifa. Hiyo ndiyo maneno yake Mungu na ni ya ukweli, na yeye hadanganyi hata kamwe. Haya, tuone mstari wa 20. Bwana huwalinda wote wampendao, bali waovu wote atawaangamiza. Bwana apewe sifa. Kuhifadhiwa kwako, kulindwa kwako ukiwa mwaminifu, lakini kama hutakuwa mwaminifu, tumepewa jawabu, atakuangamiza. Ataangamiza uzao wa tumbo lako, ataangamiza familia yako, ataangamiza mali zako, ataangamiza vitu vyako. Kwani anaangamiza nini? Si ni mambo yale Yanakuhusu. Lakini wale wamwaminiao yeye huwa anawalinda. Shetani atakapoingilia njia hii, anawalinda na mtuma na njia saba katika jina la Yesu. Atakuwa amepitia njia moja, anakuja kukuataa, anakuja kuataa watoto wako, lakini atarudi na njia saba. Bwana apewe sifa. Sasa wacha tuhitaji Mungu kama hatutamhitaji tena. Bwana apewe sifa. Tulikuwa hapa siku ya Thursday, tukawa na ibada nzuri sana. Ibada Mungu wetu alinena na njia nyingi, hata nikaenda nimesikia ya kwamba watu waliweza kuelekezwa na mambo mengi yale moyo wangu ulisikia umepata nguvu. Zaidi ya yote, ndugu yetu Baba Jogona akasema ya kwamba Lazaro alikufa na akanuka. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hata kama mambo yako imenuka mwaka hii na nikuisha unaishi, imeishi ikinuka. Hey, ukileta Mungu hapa useme kutoka sasa sitatoka hapa, hakika hayo mambo yatafufuka. Lazaro hakuambiwa ilifika mwisho hapo, kulikuwa na nafasi nyingine ya Lazaro kuinuka na kufufuka, na jamii yao ikafurahi katika jina la Yesu. Neno lingine Mungu wetu alitunenea kunipitia ya kwamba tuwe na kiu ya neno la Mungu. Neno likauliza, wewe unapata kiu gani? Ni kiu gani wewe unang'eng'ana nayo kuijaza? Ukaambiwa tuwe na kiu la neno la Mungu, tuache makiu hizo zingine. Kiu hizo ni ndogo sana, hazina maana, hazina haja. Tuone ya kwamba tuna kiu ya neno la Mungu, tuna kiu kumuita Mungu mambo yetu yote. Tusitoke hapo kama bado Mungu wetu hajanena, kama Mungu wetu hayuko pamoja nasi hata kanisa, hakuna haja, tutaenda kuangamia. Na kwa hivyo siku ya leo najua ya kwamba hata sasa Mungu wetu ameongea na roho zetu, na hakika tutaweza kufanya kazi yake. Tusimame tuimbe pambio moja, na ili usikie ya kwamba utafungua kinywa chako na uambie Mungu, hata nami kutoka leo sitaenda peke yangu, sitaenda na familia yangu, sitaabudu Mungu mwingine, sitatafuta miungu mingine. Hakika nitakutafuta wewe, na usipoenenda pamoja nami sitatoka mahala hapa mpaka uje uninenee, mpaka uje unionyeshe,